Rubani msaidizi katika ndege aina ya Piper Seneca 3 yenye namba 5HQTE mali ya World Quality Travel and Tour ya jijini Arusha, Bwana Ali Harun mkazi wa Arusha amefariki dunia na rubani mwenzake Lilian Koima Musanya kujeruhiwa vibaya baada ya ndege hiyo kuanguka katika kijiji cha Samaria wilayani Arumeru mkoani Arusha. Tujiunge na mwandishi wetu Jamila Omar kutoka mkoani Arusha kwa taarifa zaidi.
Akiongea na waandishi wa habari, kaimu kamanda wa polisi mkoani Arusha Akili Mpwapwa amesema kuwa ndege hiyo ilikuwa na marubani wawili ambao ni marehemu na mwenzake Lilian Koima ambaye hajajulikana umri wake na makazi yake, wakitokea Dar es Salaam na kuelekea uwanja wa ndege wa Arusha. Amesema kuwa ndege hiyo ikiwa angani majira ya saa 1 dakika 46 usiku na ikiwa imekaribia uwanja wa Arusha kwa ajili ya kutua, ilishindwa kutua kwa sababu ya giza nene kutanda uwanjani hapo na kulazimika kuanza safari nyingine ya kwenda kutua kwenye uwanja wa ndege wa Kilimanjaro, ambapo pia ililazimika kusubiri angani ili kupisha ndege zingine zilizokuwa zikijiandaa kupaa. Ndipo walipopoteza mawasiliano na baadaye kupata taarifa kuwa ndege hiyo imeanguka katika kijiji cha Samaria. Kamanda Mpwapwa amesema kuwa baada ya kuanguka, rubani Ali alifariki dunia papo hapo na mwenzake Lilian alijeruhiwa vibaya na kukimbizwa hospitali ya KCMC kwa matibabu zaidi, huku mwili wa marehemu ukiwa umehifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Mount Meru mkoani hapa. Mwenyekiti wa kitongoji cha Samaria Efrail Matayo amesema walishuhudia ndege hiyo ikizunguka angani katika eneo hilo kwa zaidi ya nusu saa, ndipo ghafla ndege hiyo ilianguka na kuparamia kibanda cha Bibi Maria katika kitongoji hicho ambacho kipo karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro.
Sasa tukio, ndege ilitokea magharibi huku ikafikia kwenye nyumba ya huyu mama Mose. Sasa bawa la ndege ikapiga mti pale, kapiga na ile nyumba, ndiposa ikafikia hapa ikaanguka. Na baada ya sisi kufika hapa, tukafanya mpango kuwaokoa wale majeruhi, tukamtoa yule binti akiwa hai na yule bwana naye tulimtoa akiwa hai, lakini baada ya kumweka nje akafa.
Mimi nilikuwa ninakamua ng'ombe, alafu nilipoinua kichwa hivi ndo nikaona ndege imetokea hapo, ilikuwa imetua hapo hapo mbele kidogo, ikawa kama inataka kupaa tena kidogo. Ilipotaka kupaa ndo ikagonga mti, nilipoona imegonga mti ndo nikakimbia mimi, nikaparamia nyumba na mimi nikawa nimekimbia.
Na kabla ya hii ndege kutua, uliona imezunguka zunguka katika ile eneo lako kwa muda?
Sikuiona, ni majirani walikuwa wanaiona, maana mimi nilikuwa nimeinama.
Mmoja wa wakurugenzi wa World Quality Travel ambao ni wamiliki wa ndege hiyo, Albert Msando, amesema bado wanasubiri taarifa za uchunguzi wa kitaalamu kutoka mamlaka ya anga ili kujua chanzo cha ajali hiyo.
Mpaka sasa hivi, kwa sababu niseme kwamba hatujapata taarifa rasmi ya chanzo cha ajali, kwa sababu wakaguzi kutoka mamlaka ya anga wamefika, wako kwenye eneo la tukio, wanaendelea na uchunguzi. Polisi na wenyewe pia wanaendelea na uchunguzi wao. Kwa hiyo itakuwa ni mapema mno kusema nini hasa chanzo cha ajali. Nadhani tutaweza kuwa katika nafasi nzuri ya kusema chanzo baada ya kuwa tumeshapokea taarifa kutoka kwenye mamlaka husika.
Labda hii ndege, wewe ukiwa ni mkurugenzi, una taarifa kwamba iliondoka Dar es Salaam saa ngapi na mpaka ikafika hapa maeneo ya Kia saa ngapi?
Hapana, taarifa hiyo bado hatujaipata, kwa sababu unaweza ukaipata tu kutoka kwa watu wa TAWA waliopo Kia, lakini kutokana na tukio lenyewe na muda ambao limeshatokea, nadhani vyote hivi tutavifahamu pale taarifa kamili itakapo.
Meneja wa uwanja mdogo wa ndege wa Arusha Simon Kimiti alipoulizwa kwa njia ya simu imekuwaje uwanja huo muhimu uwe gizani kwa kukosa taa, alisema kuwa yeye hatakiwi kujibu lolote. Kutoka Arusha, mimi ni Jamila Omar wa Channel 10.